Diamond Platnumz aelezea kwa upana na marefu kuhusiana na ndoa yake, japo hajafungukia yote, lakini kwa kiasi kidogo tumepata kuelewa sababu za yeye kufunga ndoa na ni kwa nini imekuwa ni jambo la haraka na imekuwa vile, yani tofauti na watu ambavyo wamekuwa wakitarajia ama kuwa excited kweli kweli. Siku ambayo Diamond Platnumz atafunga ndoa huenda na Zuchu ama na mwanamke yoyote, namna ambavyo ndoa yake itakuja kuwa ama itakuwa ama itafana vipi, ukizingatia na mastaa wengine ambao tayari wameshapita ama ndoa zao tumeshaziona na hawana ukubwa huo kama aliokuwa nao Diamond Platnumz. Lakini tumeona namna ambavyo ndoa yake ilikuja, yani ni ghafla tu vu kama chafya. Tunaanza tu kuona Diamond akiexpose tena yeye mwenyewe, akiposti kupitia kwenye Instagram page yake akisema kwamba aliwahi kuoa ila ipo siku atakuja kueleza ilikuwaje. Kwa hiyo ni kama siku yenyewe imefika hivi, lakini bado hakufungukia kwa undani zaidi. Of course ni moja kati ya interview ambayo ina trend kwa sasa ambayo mtu mzima Diamond Platnumz ameifanya mjini New York. Yes, na amepata kuzungumza mambo mengi sana, mengi sana, na yote nitakusogezea ama nitahakikisha yote unayapata kupitia hapa Marjo Media. Lakini la kwanza ni hili hapa bana, zungumzia ndoa yake huku akidai kwamba yani alifunga ndoa bila ya mama kujua, yani mama Dangote. Yani watu walivyosikia hivyo ndio wakasema kwisha habari. Yani hapo ni kama Diamond ameforce tu ama pengine Bibi Zuhura ameforce bana waweze kufunga ndoa kwa sababu anajua akimwambia bi mkubwa, kutokana na zile kashikashi nyingi ambazo zimepita hapo kati, wengi kudai kwamba Diamond anachaguliwa mwanamke ama mke wa kumuoa nini, kwa hiyo mama angekaza ama asinge kubalia mtoto wake aweze kumuoa Zuchu na mambo mengine kama hayo. Of course kwenye hii interview ameulizwa kuhusiana na ndoa yake bana, ndoa yako ilikuwaje, mbona ikawa vile ambavyo ilikuwa na vitu vingine kama hivyo. Basi bana Diamond Platnumz akajibu na kusema kwamba yani ndoa yake yenyewe yani ilitokea tu. Yes, yani ilitokea tu hivyo, yani hakupanga, sema tu alikaa tu siku akafikiria akasema I have to get married, yani kwamba natakiwa kuoa. Yes, anasema kwamba alifunga ndoa ghafla kabisa na ni jambo tu mawazo ambalo lilikuja tu kichwani kwamba I need to do this. Kwa hiyo akafunga ndoa kwa sababu pia kutokana na urahisi wa taratibu ya dini yake, sio complicated sana, yani kwamba mtu jiandae hivyo hivyo, ni swala la shekhe tu na mambo mengine kama mahali ameshakamilisha basi anafanya nini, anaweza kuoa tu, unaona. Kwa hiyo anakuambia kwamba mimi yani ilitokea tu yani hivyo ghafla nikaoa kwa sababu ya urahisi wa dini, taratibu za dini yake kwamba haina masharti magumu katika kufanikisha hilo zoezi. Lakini kubwa zaidi alilofichua hapa ni kwamba yani kwa namna moja ama nyingine alioa bila hata ya kumwambia mama yake, yani hakumshirikisha mama yake mzazi wakati wa ndoa hiyo. Umeona? Yani kwamba alifunga ndoa afu baadaye akampigia simu mama, anamwambia bwana mimi nimeshaoa. Mama like what? Yani kwamba anashangaa kwamba imekuwaje, yani umeoaje bila mimi mama mzazi kufahamu. Lakini anakuambia kila kitu kilienda sawa na sasa hivi ndo wakati wa kuweka mambo sawa na mama yake. Of course tunaamini kwamba mama yake aliridhia kwa sababu tuliona Diamond alivyoposti, tukaona na familia nzima ama watu wa karibu wa Diamond Platnumz waliweza kuposti, akiwemo wifi mtu Esma akamkaribisha wifi. Lakini pia tumeona mama Dangote akimwambia ikawe kheri na mkeo Zuhura, lakini baadaye ile posti alikuja kuifuta mama Dangote. Na mpaka sasa hivi watu kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanafikiria kwamba haviko sawa nini, licha ya kwamba Zuchu anaishi kiujumba kabisa, ama anaishi kama mke na mume na Diamond Platnumz, hivyo ndoa ni imefungwa, ila tu swala la kufunga hapo ndo ilikuwa ghafla. Bila shaka ipo siku atatueleza mengi kuhusiana na hilo, lakini ni machache ambayo amefunguka kupitia kule jijini New York, kwenye kituo cha radio cha Power. Yes, amefunguka kwenye kipindi hiko cha Way Up, na mambo mengine kama sasa. Watu wengi sana wamecomment wakasema kumbe, yes, yani kumbe ndio maana basi watu wanasema basi hiyo ndoa haiwezi kudumu bila baraka za mama. Yani kama mama hakutoa baraka kwenye hiyo ndoa, basi hakuna namna fulani, hakuna namna yote ambayo hiyo ndoa inaweza kufanya nini, inaweza kudumu. Lakini mbona mama kupitia posti aliweza kuwa posti na akawatakia kheri, sasa ni baraka gani? Lakini mwingine alicomment akasema anajua kabisa mama asingekubali, yani kwamba kwamba yani anajua kabisa kwamba ningemwambia mama kabla ya mambo yote basi asingekubali, unaelewa? Kwa hiyo ndo hivyo. Mwingine alicomment akasema kwamba sasa si drama hizo, na muolewa utasema umeolewa, yani kwamba dada anazungumzia kwamba yani hapo huenda tu ni Bado ni michezo ama ni mizinguo ama ni drama, kwa sababu kama umeolewa hivyo wazazi hawajui ama umefunga ndoa ya siri, huyo aliyeolewa atajiita kwamba ameolewa. Na mambo vingine kama hizo. Lakini huyo akasema Zuchu kweli king'ang'a, alafu akacheka sana akasema du, kweli Zuchu alijua kung'ang'ania. Kwa sababu anaamini kwamba sio akili za Diamond Platnumz kutaka kuoa eti bila kuwashirikisha wazazi ama ndugu zake wa karibu kwamba mimi naenda kuoa, licha ya kwamba ni ndoa tu, ni kaa, unaona, ambayo haihitaji mambo mengi wala hamna sherehe, lakini si jambo ambalo haupaswi familia kujua kitu ambacho unakifanya, hasa wale wa damu kabisa, wa ndani kabisa kama wazazi. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba kwa hiyo kumbe hakutaka kumwambia sababu mama alikuwa hataki. Mwingine alicomment akasema eti bila call my mama. Mwingine alicomment akasema kwamba kwa sababu mama yako ndio kipingamizi chako. Kama wamemjibia hivi Diamond kwamba haukuweza kumwambia kwa sababu mama yako ndio kipingamizi chako kikubwa. Lakini mwingine alicomment akasema hakuna ndoa hapo, ndoa gani pasipo wazazi wa pande mbili, uhuni mtupu. Unakumbuka Mama Dangote pia kuna siku aliulizwa alivyokuwa ameenda Nairobi, yes, pale airport atakaulizwa kuhusiana na ndoa, akajibu akasema mimi sikuwepo kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, nilikuwa na shughuli zangu, lakini niliweka baraka na nilikuwa najua kwamba kitu ambacho kinafanyika. Sasa Diamond anatuambia mama yake hakujua, ina maana Mama Zuchu alijua. Mwingine alicomment akasema akajionea afunge ndoa yake kimya kimya. Mwingine alicomment kwamba akasema scam marriage, Zuchu kaolewa bila barua, bila kuvishwa pete ya uchumba, ni umama tu, hamna cha ndoa. Unaona? Ni kwamba wengine wanaamini kwamba kwenye process za ndoa ni lazima engagement kwanza, unajua. Yani kwamba barua ipelekwe, posa na vitu vingine kama hivyo, yeye uvishwe pete ya uchumba afu baadaye ndo ije ndoa. Sasa watu wanasema hizo process mbona hazijapita? Hivi kweli sasa Diamond angemuoa tu Zuchu bila kumposa, bila ya mahali? Tuamini tu kwamba mahari tayari ilishaenda. Mwingine amecomment akasema Monde anajikuta Nuhu kwenye safina. Mwingine alicomment akasema Mungu Baba, kwa hiyo kafanya kumridhisha mwanamke. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba angewaambia maana angekubali kabisa Zuchu aliolewa kwa dawa. Lakini mwingine alicomment akasema ndio maana Esma anampiga madongo daily wifi yake juu ya nyumba na viwanja, pole Zuhura. Lakini mwingine alicomment akasema kwani si waruhusu tu aongee Kiswahili, taabu naona mimi huku naona kama atateleza hivi, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema nawaza mbali sana. Unaona, kwa hiyo ipo hivyo. Lakini wanasema ndoa haina baraka ya wazazi, ni changamoto. Kwa hiyo wengi wameweza kulicomment jambo hilo kwa namna hiyo. Je, wewe unafikiri ni sawa? Hata kama ndio hivyo inatokea tu kwamba ndoa ni utayari ama nikiamua tu kuoa naoa, ni sawa kufunga ndoa bila kumwambia mama ama baba, afu baada ya kufunga ndoa ndo uende kumpa taarifa? Ni kitu gani ambacho kimesababisha usimwambie kabla ya kufanya hilo jambo? Je, ni kweli kwamba Mama Dangote angekataa ama ni nini? Najua unahesabia kwamba hii ni ndoa ama umezingua. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.